Maafisa wa afya kusini mwa Gaza wamesema watu watano wameuawa katika shambulizi la angani la jeshi la Israel ambalo Israel imesema ilikuwa ikilenga maeneo mahususi baada ya wanajeshi wake kushambuliwa. Jeshi la ulinzi la Israel linasema kuwa shirika la kigaidi la Hamas lilifanya ukiukaji wa wazi wa makubaliano ya kusitisha mapigano ambapo magaidi walishambulia wanajeshi wa IDF waliowekwa katika eneo la Rafah. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alikuwa ameapa kujibu shambulizi hilo ipasavyo. Walioshuhudia mashambulizi hilo lilitokea katika eneo linalowahifadhi watu walioachwa bila ya makazi Al Mawasi wamesema shambulizi la kwanza lililenga hema moja kisha likafuata jingine karibu na hospitali ya Kuwait. Timu za madaktari zilisema waliofariki ni wanawake wawili wenye umri wa miaka 46 na 30, mwanamume mwenye umri wa miaka 36 na wavulana wawili wenye umri wa miaka 8 na 10 mtawaliwa. Takriban ya watu 22 waliojeruhiwa walitibiwa hospitalini, madaktari walisema. Wafanyakazi wa uokaji walisema kwamba waliona miili kutoka kambi ya Al Najat, nguzo ya mahema ambayo yamehifadhi mamia ya watu waliokimbia makazi katika miezi ya hivi karibuni. Hamas imeyataja mashambulizi hayo kuwa unyama na ukiukaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyosimamiwa na Marekani wiki 7 zilizopita.